Naam, tulipoishia katika sehemu iliyopita ni kwamba mtoto alibaki kwa nguvu za Mwamboka na mama yake, kwa kuwa aliachwa jukumu la wao kumlea, walimpa jina lao jingine aitwa Glory, akiamini akikuwa mkubwa atakuwa na tabia njema, itakuwa ni neema kwao, maana Monica hawajui watampata wapi tena. Basi tuendelee sehemu ya 9 kujua nini kilijiri. Baada ya wiki moja kupita, Hansi alipokea barua kutoka kwa Mr. Zaki kwamba zimebakia siku 2 tu alipe deni, la sivyo akabidhi hati ya umiliki wa kampuni yao. Hansi alichanganyikiwa, maana kwa muda ambao wameanza kazi kusawazisha mambo bado ilikuwa ni ngumu kurejesha pesa nyingi kiasi kile. Alijiandaa, lakini kama asilimia 25 bado asilimia 75, kitu ambacho kitawagharimu kwa kuwa hawajafikia nusu. Itawalazimu kutoa hati ya kampuni iwe chini ya Mr. Zack. Mr. Zaki alifanya hivyo kwa kuwa ni matakwa ya Monica ambaye shida yake kubwa ni ipate kampuni ile, akomoe familia ya Hansi wasiishi kwa amani. Yeye ndiye anastahili kuishi kwa amani na furaha. Hansi ilibidi awashirikishe wafanyakazi wake kwa muda alionana nao ni mchache. Ndani ya siku 2 wanatakiwa kutoa pesa na hawana hata nusu yake. Hivyo aliwataka wachape kazi kwa bidii, watafute matajiri kwa hali na mali, waje wanunue bidhaa kutoka kwao ili wapate pesa kwa haraka, japo ilikuwa ngumu kuweza kufanikisha, kwani kiwango cha pesa ni kikubwa sana. Upande wa Monica bado alikuwa kila raha na misa zake, alimpagawisha vilivyo bilionea yule. Jumlisha alikuwa ni mtu mzima kidogo na makamo kiasi miaka 50 hivyo. Monica bado alikuwa ni kijana, waliweza kumkosha kisawasawa. Badala ya kukaa siku 3, matokeo yake wiki kadhaa zilikatika bila kuondoka. Kiukweli umenifurahisha sana misa zake. Sikutegemea kama ingekuwa rahisi kwako kukaa muda mrefu na mimi. Natamani ningebakia huku huku, lakini bahati mimi ni tajiri mkubwa, nina mambo mengi ambayo nayasimamia. Hivyo baada ya siku 2 ile kampuni wakinipatia hati zao na kukabidhi, kisha naondoka. Nitarudi baada ya muda mfupi, sitaweza tena kukaa mbali na wewe kuanzia sasa. Monica alifurahi kusikia vile alichokuwa anakitaka sasa kinakwenda kutimia, na furaha zaidi kwake ni kwamba amepata kupendwa na tajiri mkubwa, hivyo kuanzia sasa maisha yake ni mazuri. Basi baada ya masaa kadhaa, Monica alikuwa amekaa zake kwenye kioo, alikuwa akijitizama. Alimkumbuka sana mwanaye ambaye amemwacha katika mikono ya watu ambao anataka kuwakomoa. Hivyo aliona kuna haja ya siku 2 hizi afanye juu chini ampate mwanaye, ili atakapokabidhiwa hati ya kampuni abaki anakula raha huku akiwa na mwanaye karibu. Alimpigia hesabu akaona kuna haja ya kumtuma mtu aende kwanza akachunguze katika nyumba ile maisha yanakwendaje, ili ajue wapi pa kuanzia. Basi haraka akapiga hesabu zake na kumpata mtu ambaye anaweza kufanya kazi hiyo, akawasiliana naye na kumpa kazi hiyo haraka sana aifanye juu ajue upepo unavyokwenda katika nyumba ile, kwani hawezi kwenda kichwa kichwa. Hansi alikuwa anarudi nyumbani usiku muda ukiwa umekwenda sana, lakini mkewe alikuwa akimsubiri sababu anajua kuwa kinachomfanya awe busy ni kuhangaika kupata kulipa deni la watu. Mwamboka, mke wangu, sio siri, sikufichi, kwa sasa nipo katika wakati mgumu sana. Bado siku 2 tu tunakwenda kukabidhi hati ya kampuni. Da, kitu chenye thamani sana, pesa zinadaiwa nyingi mno, sijui itakuwaje jamani, mpaka baba akapoteza kiasi hicho. Yaani da, Monica ni mtu mbaya sana, nashindwa kudili naye sasa hivi sababu akili yangu inaweza yaani inawaza kampuni tu, lakini nikimaliza aisee sitomwacha. Ah, usijali mume wangu, unajua maisha ni safari ambapo kuna kitu yani, kuna siku yanapanda na kushuka, kuna raha na mateso. Kwa sasa tukubali kuwa tupo katika hali ngumu, lakini yatapita haya na tutaishi kwa amani. Najua hamjai kumdhulumu mtu, hivyo na nyie Mungu hatawaacha, lazima atawasimamia katika kila hatua. Hansi walau alipata matumaini kutoka mkewe. Maneno ya Mwamboka ndio alikuwa kama akimpatia usingizi. Sasa kesho yake Mwamboka aliandaa chakula mapema sana, kwani alitaka kumpelekea mumewe chakula kazini. Hivyo alipomaliza akapaki kwenye kotipoti tayari kwa safari. Lakini ghafla mama yake alimuita huku akiwa amebeba yule mtoto yule Glory.
Mwamboka, huyu unaona leo ana homa tokea asubuhi, anachemka, mguse. Mwamboka kumshika mtoto kweli aligundua hayupo sawa. Sasa itabidi tumpeleke hospitali. Nina kibango kidogo Hansi siwezi kumwambia sababu hana pesa, anadaiwa. Hata gari siku hizi hatumii kuokoa pesa ya mafuta. Anaona aongeze kwenye deni, ndo maana hata chakula anampelekea sababu nahisi hali anashinda njaa yule. Sawa mwanangu, wewe nenda mpelekee chakula mwenzio upate kupumzika ofisini kwake, mimi wacha nimpeleke mtoto hospitali. Basi walikubaliana. Mwamboka akampatia mama yake pesa kidogo ya nauli na matibabu ya mtoto, kisha naye akaelekea ofisini. Beneli kwa wakati huo alikuwa ni mtu wa kukaa ndani, kwani bado mfiwa, hivyo alimwaga tu na kumwacha, huku Veronica akiwa ni mtu wa kuchanganyikiwa tu sababu haelewi familia yake sasa inavyokwenda. Pesa zake aliona nawe anakunywa pombe tu, kumpatia usingizi. Aliona Monica ameshawaribia kutengeneza, sio kazi rahisi. Sasa wajiandae kwa maskini. Mwamboka alifika mpaka ofisini na kuingia hadi ofisini. Hansi alifurahi kumwona mkewe, akainuka na kumkumbatia. Nimekuletea chakula mume wangu. Sawa, najua upo busy lakini lazima ule pia. Da, acha tu mke wangu. Sikutegemea kama utanifikiria kiasi hiki, sababu nimekuwa mtu wa kula usiku tu. Nikirudi nyumbani, muda sipati hata hiyo pesa ya kununua chakula, huku naona bora niongeze kwenye deni, japo haisaidii chochote. Mwamboka alitabasamu kisha akaanza kumpakulia taratibu na kumlisha, hivyo wakawa wanalishana walau kupunguza mawazo aliyokuwa nayo. Upande wa mama Mwamboka alifika mpaka hospitali kwa ajili ya mtoto yule, lakini kuna mtu kama alikuwa anamfuatilia mpaka alipokaa akasubiri kwenda kuona na daktari. Mara mtu yule alifika, alijificha mahala, haijulikani ni wapi alikwenda, lakini baadaye alijitokeza tena akiwa amevalia mavazi meupe kama nesi na akafuatana na mama Mwamboka. Mama pole, mbona una mtoto mdogo? Ni wewe ndo unaumwa ama mtoto? Ni mtoto huyu ndo anaumwa. Kama mtoto hupaswi kukaa hapa, twende kule kwa daktari wa watoto. Basi binti yule akampokea mtoto kisha wakaanza kuongozana, muuguzi akiwa mbele amebeba mtoto, mama Mwamboka akiwa nyuma. Walifika mahali ambapo kulikuwa na watu ni kama mlangoni, kwani walipokuwa wanatoka ni kama jengo moja kwenda jingine. Mara ghafla mama Mwamboka kuna mtu alimparamia naye akamsukuma kabisa mpaka akaanguka. Watu ikabidi wamuinue pale, lakini kuja kutizama mbele yake hamuoni yule muuguzi alikuwa na mtoto. Alianza kumfuata mbele nyuma, yani kumtafuta kila mahali, huku akiulizia watu, lakini walisema kuwa hawajui. Muuguzi yule kumbe alikimbia mpaka sehemu fulani, akaingia kwenye chumba kimoja hapo, huku alikuwepo muuguzi mwingine ambaye ndo alibadilishana naye mavazi. Asante, umenisaidia sana, nilikuwa nataka kumchukua huyo mtoto. Kumbe binti yule inaonekana ndiye ambaye ametumwa na Monica. Hivyo alipoona mtoto anaelekea hospitali na mwanamama huyo, akajua itakuwa ni mtoto ndo anaumwa. Ingekuwa ni yeye basi mtoto angemwacha nyumbani. Hivyo akaenda katika chumba hicho kidogo, akakuta muuguzi ambaye alimpatia pesa na kuomba badilishane naye mavazi kwa muda, kuna kazi anafanya. Alipofanikiwa pia kuna mwingine akampa hiyo kazi amfuatilie, akiona wanakuja wote amzubaishe yule mama Mwamboka ili akimbie na mtoto asije amekimbilia wapi. Hiyo ndio njama aliyoitumia mpaka akafanikiwa. Basi binti yule alivaa sasa mavazi yake awali na mtoto akamfunika kwa kanga aliyokuwa nayo, kisha taratibu akatoka na kuondoka, huku mama Mwamboka akihangaika kumtafuta mtoto bila mafanikio. Basi jioni Hansi na mkewe ndo walirudi nyumbani. Mwamboka alimsubiri na kumtaka arudi jioni leo asichelewe, kwani hakwenda na gari. Na alipofika nyumbani akakutana na habari hizo. Mama Mwamboka akili yako akapoteza mtoto. Hata Mwamboka alichanganyikiwa. Mama, ilikuwaje sasa jamani? Atakuwa wapi mtoto? Itabidi tuende polisi. Hansi akamuuliza tu Mama Mwamboka amueleze jinsi ilipokuwa, na alipoeleza wala hakuumiza kichwa, akamwambia tuendelee na mambo yetu. Nadhani sasa ni muda wetu wa kuswali. Kila muda kampuni ipo kwenye hali mbaya. Kuhusu mtoto, huo ni mpango ukuta uliotengenezwa na aliyefanya hivyo ni Monica. Yule ni mshenzi na ana mipango mingi kubwa kumchukua mwanae. Basi inatosha. Mwamboka alishangaa. Mume wangu, mbona achukulia rahisi? Je, kama Monica hajamchukua? Nina wasiwasi sana. Niamini mimi mke wangu. Monica ni mwanamke wa mjini, ana njia za panya nyingi. Achana naye. Basi Hansi aliwataka watu wasiwe na wasiwasi. Alijua huyo atakuwa ni Monica, lakini Mwamboka alionyesha kutokutaka kuridhika kabisa. Alihisi huenda mtoto kaibiwa tu. Basi ukweli upande wa Monica alikuwa akifurahi kumpata mwanaye.
Hakutegemea alimtuma binti huyo aliyeitwa Suzy kuchunguza, lakini matokeo yake kamletea kabisa mwanaye. Hivyo ilibidi ampe Suzy kazi ya kuwa yaya kwa mwanaye. Wakapewa chumba katika hoteli ile na pesa za kufanya shopping ya maziwa ya mtoto na nguo, huku yeye akiwa karibu bado na Mr. Zaki. Basi hatimaye siku ilifika kukabidhi pesa au hati ya umiliki wa kampuni. Mr. Zack alifika katika kampuni ile akiwa na vijana watatu, na huko familia nzima walikuwepo kuanzia Hansi mama yake, Bineli akiwa amevalia mavazi meusi, bado ni mjane pia. Mwamboka na Veronica wote walikuwa katika hali ya huzuni, kwani wameshindwa kufikisha nusu ya pesa. Walifanikiwa kupata 30%. Pesa zilikuwa ni nyingi sana. Basi Mr. Zaki hakutaka pesa ambazo hazijatimia, alitaka hati ambayo hawakuwa na jinsi alikabidhi, kisha akapa mwezi mmoja afanikishe deni, la sivyo anapiga mnada kampuni hiyo inakuwa chini yake. Hawakuwa na la kusema familia hiyo zaidi ya kupambana na deni ndani ya mwezi wakamilishe. Kisha Mr. Zaki aliondoka zake kumpelekea ile hati Monica, sababu anajua kwamba hawawezi kupata kiasi kile cha pesa. Hansi alilia sana, amepoteza hati sasa ndani ya mwezi watakamilisha kwa wingi wa pesa ilivyokuwa ni ngumu sasa kupata kiasi hicho. Upande wa Mwamboka alikuwa amefumba macho akilia huku akiomba Mungu ampe uvumilivu mumewe, akubali matokeo na kupata nguvu ya kuinuka upya. Hakuwa na kimbilio jingine zaidi ya kuombaomba tu dua, yani kuomba dua. Huku Bineli ndo alizidi kulia mpaka akapoteza fahamu kabisa. Wote waanze kumpepea mama aamke kwamba wameshapoteza hati, wasije kumpoteza na mama. Sasa wakati watu wapo kwenye masikitiko, upande wa Mr. wa nje, Mr. Zaki alipanda kwenye gari ili waondoke, huku wafanyakazi wote wakiwa kwenye hali ya huzuni wakiwatizama tu. Lakini mara ghafla kuna gari nyingine la kifahari lilifika na kuzuia ile gari la Mr. Zaki lisiondoke. Wote walishangaa na kutizama ni nani huyo kamzuia tajiri asiondoke. Alikuwa si mwingine bwana, ni Mr. Arnold, yule aliyemwajiri Hansi na kumuunganisha na kampuni, yani kuunganisha ile kampuni na kampuni yao ikawa kampuni moja. Alionyesha kujiamini na kutaka waingie ndani tena mkutano urudiwe. Basi Zaki hakuwa na wasiwasi, akawataka vijana wake warudi ndani, na wakati huo kina Hansi walikuwa ndo wanashaingia kumwagia maji Bineli, yani wanahangaika kumwagia maji mpaka akazinduka. Sasa anatoka naye wamrudishe nyumbani akapumzike. Mara alikutana na kina Mr. Arnold alirudi naye aliwataka wakarudi kwenye mkutano. Wote walikuwa katika hali ya sintofahamu. Veronica ndo alitamani tu aondoke, maana alishaona hakuna mabadiliko, lakini Mwamboka alimsihi warudi wakasikilize nini kinaendelea. Basi walikaa wote kwa pamoja na kusikiliza, ndipo Mr. Arnold akasimama na kusema, najua bila shaka mmechelewa, yani nimechelewa katika mkutano huu, sijui nimekubaliana na vipi. Hansi, unaweza kuniambia? Hansi alitingisha kichwa huku akiwa na huzuni sana, lakini alijikaza na kumweleza hali halisi. Hakuna namna, imebidi tumkabidhi hati ya kampuni na ametupa mwezi mmoja tu wa kusawazisha kulipa deni. Tukishindwa kampuni inakuwa chini yake. Hansi mpaka machozi alikuwa akimtoka kwa mbali, japo alijizuia, lakini roho ilimuuma kupita maelezo. Basi Mr. Arnold alimshika begani Hansi na kumtaka atulie, kisha ajibu, basi nimeshahangaika kwa ajili ya kampuni hii, najua ulichoitendea kampuni yangu kwa kipindi kifupi, na nakumbuka uaminifu wako hata mwanzo tulipofanya kazi na kampuni hii. Pesa zote zimeshakamilika, tunalipa ile deni leo. Hakuna ambaye aliamini. Familia nzima macho aliwatoka. Habari zile zilikuwa ni habari mpya za aina yake. Hansi alimtazama vizuri Mr. Arnold na kumwambia, I can't believe brother. 100 billions. Yes, 100 billions. Mr. Arnold hakutaka kusubiri, akatuma mmoja wa kijana aliyekuja naye azilete, na kweli alikwenda kufungua gari na kuzileta, kisha akaziweka mezani tayari kwa hesabu, wakitaka kujiridhisha kisha warudishe hati. Mr. Zaki hakuwa na la kusema, alichukua pesa zake na kurudisha hati ile, kisha akaagana na Wema kuondoka. Huzuni iligeuka furaha, kila mmoja alimshukuru Mr. Arnold kwa namna yake, amewafaa na kuwasaidia sana. Pia Mr. Arnold alimtaka Hansi kuanza sasa awe na amani, kampuni ile ni yao, wafanye kazi kwa juhudi kurudisha pesa, lakini wakiwa huru hawana deni. Hata upande wa wafanyakazi walifurahia taarifa zile, kwani wengine walikuwa wameshaanza kutia hofu juu ya kukosa ajira, lakini kwa namna ile walifarijika kupita kiasi. Ikawa ni furaha kwa mara nyingine tena.
Taarifa zile ilikuwa mbaya kwa upande wa Monica. Mr. Zaki baada ya kutoka benki kuhifadhi pesa alirudi kule hotelini na kumuuliza hali halisi Monica kwa pesa zimerudi. Monica alichokuwa anataka ni hati ichukuliwe, aone familia ile haswa Hansi na Mwamboka wakiishi katika maisha magumu kupita kiasi. Sasa iweje wafanikiwe? Alikasirika sana. Ondoa hofu mpenzi, wachana nao, mimi nitakupatia milioni 100. Fungua hata biashara yako, uendelee na maisha yako, achana na watu sawa? Monica alikubali kishingo upande, lakini moyo ulikataa kabisa. Aliona wazi kuwa bado mambo yake hajakaa sawa kama alivyotaka. Kwa hiyo ni kwamba pesa walikuwa wamefanikiwa kuzitafuta, si ndio maana yake? Hapana, inaonyesha yule tajiri, kuna tajiri pale anaitwa Mr. Arnold ndiye aliwasaidia. Monica alitingisha kichwa akaona hapo lazima afanye jambo, kwani huwa akitaka lake hajali chochote kitakachotokea. Basi siku ile ilipita, lakini Monica alichukia kupita kiasi. Aliwaza afanye nini tena kuona familia ile wanapitia maisha magumu, wamnyenyekee yeye. Basi kesho yake asubuhi, nyumbani katika familia ya Mr. Hansi walikuwa na kisomo maalumu cha kumshukuru Mungu, kwani ametoka katika kipindi kigumu ambacho hawakutegemea kama yaani kitakuwa chepesi kiasi kile. Ndipo mara ghafla Hansi simu yake inaita na aliyempigia alikuwa ni yani ilikuwa ni namba ngeni, hakujua ni nani. Sasa kwa kuwa yupo kwenye dua maalumu, akatoa sauti kwenye simu kwanza, akijua atadili nayo baadaye mara baada ya kumaliza dua hiyo. Walipomaliza sasa, wakati wa kupata kifungua kinywa, akatoa sasa simu akakuta SMS iliyosomeka, unajifanya kiburi Hansi, unaona kama tayari umeshafanikiwa sababu kampuni yenu imeokolewa. Sasa nikwambie, umejiingiza matatizoni. Huyo Mr. Arnold sio mtu mzuri. Kuna mtu anafanya juu ya familia yako, yaani kuna kitu anafanya juu ya familia yako. Kama utataka nitafute ukiwa peke yako, nikwambie. Hansi alishtuka, SMS ile haikuwa kawaida kwake, mpaka mke Mwamboka akamuuliza, mume wangu vipi, upo sawa? Ndio, nipo sawa, usijali. Basi Mwamboka jibu lile ilimtisha, hakuendelea kuuliza tena zaidi, akiamini mumewe chai, akammiminia mumewe chai anywe, kisha aende zake. Mwamboka naye moyoni alikuwa akijisemea, nadhani kuna haja ya Hansi akishaondoka nimfuatilie mtoto nijue alipoteaje poteaje. Hawa anachukulia rahisi, lakini mimi na wasiwasi sana, isije kuwa kaibiwa, ataenda pale hospitali nikachunguza. Alijisemea Mwamboka, kumbe naye bado anamwaza yule mtoto wa Monica kwamba huenda hajachukuliwa na Monica, labda ameibiwa. Alijihisi yeye ndo anatakiwa kumtafuta mtoto yule. Basi Hansi alikunywa chai pale, alipomaliza akaondoka zake, lakini alipofika nje kabla hajapanda kwenye gari akamwambia Mwamboka, najua leo sio tarehe yako ya kwenda kliniki, hivyo usitegemee utoke. Ndiyo, sitoki. Vizuri, hata Veronica naona sasa yupo sawa, lakini nikombe mke wangu, kwa sasa muwe makini sana, msitoke, maana nahisi mashaka. Sijali mume wangu, nitawaambia watu kwamba tupumzike. Walipomaliza wakaagana na mabusu kama ilivyo kawaida yao, kisha Hansi akaondoka zake. Nusu saa mbele baada ya Hansi kuondoka, huku nyuma Mwamboka naye alijiandaa na kutoka, lakini alipofika mlangoni akakutana na wifi yake Veronica. Eh, wifi unaenda wapi tena? Oh, naenda hospitali. Daktari wangu kanipigia simu kwamba kuna dawa nzuri kwa wajawazito zinasaidia kuongeza damu, hivyo naenda kuzifuata. Nahisi kama sio sahihi kuendesha wewe kwa sasa, wacha basi nikupeleke. Hapana, usijali wifi, ni mazoezi, nitaendesha tu. Veronica ikabidi awe mpole, akamtizama tu wifi yake huyo mpaka akapanda gari na kuondoka. Hansi alifika ofisini, lakini bado SMS ile ilikuwa ikimtatiza, imekaa kiutata zaidi. Akaamua kumpigia sasa mtu yule aliyemtumia SMS. Simu ilipokelewa na mwanamke, lakini sauti ilikuwa ngeni kidogo. Halo, we ni nani unanitisha? Kama unachosema ni sahihi, kwa nini usijitokeze? Na inaonekana unatufahamu familia yetu vizuri. Usijali Hansi, kama utanipa ruhusa nijitokeze pia naweza kufanya hivyo. Je, nije saa ngapi? Muda wowote wewe njoo. Ukifika mapokezi jitambulishe kuwa wewe ni mgeni wangu, nitakufahamu na kukaribisha. Sawa, jiandae nakuja. Basi Hansi alikata simu kusubiri sasa kumwona huyo mgeni na amwambie hayo maneno anasema anamaanisha nini. Wakati huo Mwamboka alifika mpaka katika hospitali ile na kuanza kuulizia kuwa siku mbili zilizopita kuna mama mmoja alipoteza mtoto pale, je, ameonekana? Akaelezwa sehemu ya kwenda ambayo ni ile ambayo binti Suzi alifika.
na kubadili nguo. Kufika akaelezea shida yake hiyo. Yule nesi akamuuliza, kwani wewe ni nani mpaka unamuulizia huyo mtoto? Ndio, inasemekana alipotea na alimchukua hajulikani mpaka leo. Ah, sawa, nashukuru, mimi ndiye nilikuwa mama yake mlezi. Ah, pole sana, labda umfuatilie polisi, maana hata sisi hatuelewi mazingira ya kupotea kwa mtoto ilikuwaje. Mwamboka akaaga na kuondoka zake. Alishaona hapo itakuwa ngumu kupata ukweli. Sasa ndo aliamini maneno ya Hansi kwamba huenda akawa ni Monica mwenyewe ndo kafanya hivyo. Basi mara baada ya Mwamboka kutoka akawa anajikongoja mpaka alipopaki gari. Nesi yule akatoa simu na kumpigia mtu fulani kwenye simu ambaye hatujui ni nani huyo aliyepigiwa simu. Hello, kuna mwanamke akaja kumuulizia mtoto sijui ni nani. Kuna maelekezo muuguzi yule alipewa, kisha haraka akatoka na kumuita Mwamboka kabla hajaondoka. Alimtaka ashuke kwenye gari aje, kuna kitu anataka kumwambia. Mwamboka kwa kuwa naye kapania kufuatilia mambo yasiyomhusu, akashuka na kurudi kusikiliza. Naomba unisamehe sana dada, kiukweli yule mtoto alichukuliwa, ilikuwa ni mipango, inasemekana kwamba kuna mtu alikuwa akitaka mtoto ndo katoa pesa akapewa. Naogopa kukueleza nani kuhofia maisha yangu. Mwamboka alishangaa, ilibidi akae kwa kutulia, kwani alihisi ameujua ukweli, kumbe kuna namna tu au kuna mpango nyuma ya pazia unaendelea. Nesi yule ni kama alikuwa akimpotezea muda fulani ili Mwamboka asiondoke. Upande wa Hansi akiwa ofisini, mara alipigiwa simu na mtu wa mapokezi na kumwambia kuwa kuna mgeni wake anataka kuonana naye. Hansi alikaa tayari sababu alimjua huyo ni yule binti ambaye alimpigia simu na kumwambia kuwa anakwenda ofisini kwake. Binti yule alipewa ruhusa aende na alikuwa si mwingine ni yule Suzi ambaye tunafahamu kwamba ni mtumishi wa Monica. Suzi aliporuhusiwa na kupewa maelekezo alikwenda moja kwa moja, lakini kabla hajaingia kwenye ofisi kuonana na Hansi alipigiwa simu na Monica. Hello dada, sikiliza, nikutumia SMS, fanya ile plan B, achana na plan A tuliyoipanga. Kwa nini dada? Kuna habari nyingine, Mwamboka yupo mikononi mwetu mpaka sasa hivi na anahitaji niwe naye nimpe fundisho, hivyo tumia plan B ili Hansi awe busy, asije akapata machale akafuatilia. Sawa dada. Suzi akakata simu na kuingia sasa ofisini. Alipokelewa vizuri na Hansi, ambapo Hansi alimtizama kwa muda kana kwamba alikuwa akimfananisha hivi, lakini basi akaamua kupotezea ili ajue nini kimemleta. Sasa ndo tunapata kujua kwamba Suzi ametumwa na Monica na kuna mipango kadhaa walipanga. Sasa wameona kuwa mpango wa pili sasa ndio ufanyike, ule wa kwanza ambao hatujui ni mpango gani wamwache kwanza. Niambie wewe ni nani na kwa nini umenipigia simu na kunipa vitisho juu ya familia yangu? Hansi, kuwa mpole ili tufikie maamuzi mazuri. Nikueleze ni kwamba kuna maadui zako. Wa kwanza ni huyo Mr. Arnold ambaye amejifanya amekusaidia, lakini ana mpango wa kuteka familia yako na kuanza mkeo Mwamboka. Hansi alizidi kushangaa. Wewe umeyajuaje hayo yote? Na una shahidi gani? Sikiliza nikwambie, aliyekutuma mwambie kwangu hawezi kufanikiwa hata siku moja. Nachojua familia yangu hapo salama kabisa, na Mr. Arnold ni zaidi ya ndugu yangu na anipenda kupita maelezo. Upande wa Monica siku hiyo, yule tajiri Mr. Zaki alikuwa ameondoka na kumwachia pesa kwa ajili ya biashara. Sasa matokeo yake anazitumia pesa hizo kuandaa watu wa kuvuruga amani ya familia ya Mr. Hans. Alikutana na mtaalamu wa mambo ya IT, wakawa wanafuatilia akaunti ya Mr. Arnold mtandaoni kupitia jina la kampuni yake ile ya zamani. Kwani alifahamu rafiki yake aliwahi kumwambia hivyo, kazi ilikuwa rahisi. Walipopata akaunti ile, wanatafuta kujua namba zake alizotumia kujiunga na akaunti zile mpaka wakazipata. Binti Monica ndicho alichokuwa anakitaka, kisha akampigia saa moja kwa moja. Kwa wakati huo Mr. Arnold alikuwa kwenye gari na mizunguko yake, ndipo akapigia simu na Monica. Yaani akapigiwa simu na Monica. Yes, hello. Hello Mr. Arnold. Unaongea na muuguzi kutoka St. Francis hospitali. Kuna mgonjwa hapa amekuja, yupo hoi na amejitambulisha kuwa unamfahamu. Tafadhali fika haraka, ana hali mbaya sana. Mr. Arnold alishangaa, mtu gani huyo? Lakini akaona isiwe kesi, asipuuzie haraka, ikabidi aende. Kwa wakati huo ile muuguzi alikuwa akijifanya anaongea na Mwamboka, eti anampa siri ya mtoto kuwa amenunuliwa. Alizidi kumueleza kuwa kuna watu na wamemnunua mtoto, wametoa pesa. Mwamboka alitaka kujua watu hao ni akina nani. Tafadhali naomba niambie ni watu gani hao, tutakupa pesa, nahitaji mtoto awe salama kabisa. Wakati huo mara kuna SMS iliingia katika simu ya muuguzi.
Ilitoka kwa Monica akimpa maelezo kwa afanye kazi sasa, kwani muda tayari, hivyo kuna kazi ambayo wenyewe wanaijua. Wakati huo Mwamboka naye alitoa simu yake na kutaka kumpigia simu Hansi ili amwambie kuwa mtoto kumbe kaibiwa, ila ameinama anachezea simu. Mara akashtuka na kujikuta amebanwa puani. Binti aliogopa kutokana na hali yake, akaona ile si sahihi kwake, akajilaza na kujipambania. Akafanikiwa kumsukuma muuguzi yule kwa aibu mpaka akimbia na Mwamboka, ndo ikabidi atoke, lakini huku akikohoa kupita maelezo. Na kwa nguvu zilianza kumuisha kutokana na hali yake, akiwa anakimbia huku anataka kuanguka. Na alipofika mlango mkubwa mwisho aliamua kukaa chini mwenyewe sababu hakuwa na nguvu. Kwa bahati nzuri Mr. Arnold naye ndo alikuwa anafika, kwani ni hospitali ya private, haina mrundikano wa watu wengi. Hivyo Mr. Arnold alikufika akamkuta Mwamboka akiwa amelala pale. Alipomtazama alimtambua kuwa ni mke wa Hansi, lakini sasa ameshangaa imekuwaje yupo pale. Ikabidi aite wauguzi waje na kitanda kumuinua Mwamboka akafanyia uchunguzi. Binti alikuwa amezimia, lakini alikuwa ameishiwa nguvu, yupo hoi. Mr. Arnold mpaka kilichomleta alikisahau. Alipomwona tu Mwamboka anamfahamu, akaona kwanza dili naye na hakutaka kumuelezea Hansi sababu anajua kwamba Hansi kwa sasa atakuwa kazini. Sasa kama atampatia taarifa zile, huenda akampa wasiwasi, atashindwa kuendelea na kazi. Na tayari wana hasara ya pesa nyingi. Hivyo kwa kuwa yeye anaweza kusolve, aliona wacha asolve tu. Upande wa ofisini bado alikuwa na mazungumzo na Suzy akimweleza Miss Arnold alitaka kumteka mke wako, na kama bahati tu ushahidi upo, sababu hapa napoongea nimefuatilia na kuona akimpeleka mke hospitali. Sasa sijui imekuwaje. Nibishana nao njiani, maana ningekuja kukuambia kwa maneno na hisi usingeelewa. Hansi alishangaa, taarifa zilikuwa mbaya kwake. Kwanza anajua mke yupo nyumbani. Inabidi ampigie simu kwa usalama zaidi, lakini simu iliita bila kupokelewa. Akaanza kupata wasiwasi. Akampigia simu na mama yake, akamjibu kuwa Mwamboka hayupo. Ndio alichoka kabisa. Akawaza ampigie Mr. Arnold, lakini roho ikasita. Akaona hapana, hawezi kumpigia kwani hana ushahidi kama kweli yupo na mkewe zaidi. Akamtaka Suzy ampeleke huko alipowaona wanakwenda hospitali gani, na Suzy akakubali, hivyo akatoka mpaka kwenye gari na kuondoka. Hansi aliendesha gari, lakini badala yake kwenda hospitali alikwenda polisi na kufika akamshusha Suzy pale na kumfungulia kesi kwamba ni mtu ambaye katumwa kuja kufanya uhalifu kazini kwake. Hata Suzy alishangaa sana. Hansi amemgeuka ghafla, ndipo akawataka polisi wampokonye simu kwanza waone kama hakuna mtu atakayewasiliana naye. Alimshtukia. Hansi akamwambia Suzy, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Nilipopigiwa simu kwamba umefika ofisini kwangu nikaruhusu uingie, nilifungua CCTV kamera ya dharura, hivyo nikawa nakufuatilia na kuangalia jinsi unavyokuja. Ulipigiwa simu na mtu na mazungumzo ulikuwa ukiongea yalinifanya nijue kwa wewe ni msaliti. Hivyo nilikuwa nakusikiliza tu, ni mwongo. Sasa sema nani amekutuma na mke wangu yuko wapi? Suzy alibaki njia panda. Ujanja wote ulimwisha, kumbe alishashtukiwa. Hapana Hansi, nitakwambia ukweli wote, nisaidie nitoke na familia ndio inanitegemea jamani, sio kweli. Kuna mtu kanituma, lengo ni wachonganishe wewe na Mr. Arnold mkosane, akufukuze kazi, muishi maisha magumu. Nani kakutuma na mke wangu yuko wapi? Kwa jinsi nilivyoelezwa, mke wako yupo hospitali na Mr. Arnold, ila si kwa nia mbaya. Mr. Arnold amepigiwa simu ili ukienda mkuta ujue ni mbaya, na alinituma ni Monica. Binti aliamua kusema ukweli, kujinusuru na aibu na adhabu za jela. Hata polisi walishangaa sana na kumpongeza Hansi kwa kuweza kumgundua, maana ilikuwa ngumu, inaonyesha ni mtandia, yaani mtandao uliokamilika. Basi polisi mmoja alimtaka Suzy kuonesha namba za Monica apigiwe, kwani yupo hatiani, lakini Hansi akakataa na kuwataka wasimpige bali Suzy awapeleke, kwa sababu kwa vyote vile wanajua huyo atakuwa anajua wapi Monica alipo. Basi ilibidi waanze safari. Suzy kwa usalama wake aliambiwa ni kuwapeleka mahali alipo Monica ndio itakuwa salama kwake, hivyo alikubali. Sasa akiwa njiani ndipo Hansi alimpigia simu Mr. Arnold. Samahani Hansi, sijakupigia simu, niliogopa. Wala usijali mkuu, najua kila kitu, nashukuru pia. Vipi mke wangu anaendeleaje? Hajambo na ameshaamka, nipo naye hapa. Kuna dharura mkuu, hao waliokupigia simu na sijui walikwambia nini. Ni waongo na sijui walikuwa na lengo gani. Hapa ninavyokuambia tumemkamata mmoja, ndio tupo njiani tunakwenda kumkamata huyo aliyemtuma.
ambaye ndo mbaya zaidi. Wacha niwapigie simu nyumbani. Nadhani watakuja hapo kukusaidia kubakia na mgonjwa kama bado atahitajika kukaa hapo. Usijali, kwa maelezo ya dokta hajambo, anapewa dawa kisha narudi nyumbani, nitampeleka kisha nitaungana na wewe kuhusu hilo swala lako. Basi walikubaliana kisha akakata simu na Hansi akaendelea na safari ya kwenda kumkamata Monica. Basi hatimaye walifika mpaka katika apartment ambayo inasemekana Monica yupo. Hapo baada ya Mr. Zaki kuondoka, alibaki akiishi hapo na Suzy. Polisi wakaingia, lakini walipofika na kuingia katika mlango wa kuingia mahali alipopanga Monica, mlango ulikuwa umefungwa kuonyesha hakuna mtu ambaye yupo ndani. Waligonga bila mafanikio. Polisi wakamuuliza Suzy, una uhakika hapa ulipotuleta ndo penyewe au umetufanyia ujanja? Mbona hakuna mtu? Hapana jamani, ni hapa hapa, ulizeni hata pale mapokezi anayekaa katika apartment anaitwa ni nani? Ni Monica. Polisi wakaenda kujiridhisha kuangalia jina la mtu ambaye anakaa katika apartment ile, lakini cha ajabu walikuta jina tofauti na Monica. Ripoti aliyopata pale ni kwamba anayekaa pale anaitwa Joseph, ila huwa anasafiri siku mbili tatu kisha anarudi. Jina la Monica halipo, kwa maana Suzy amewadanganya au kuna namna imetendeka. Hata Hansi pozi lilimwisha, ikabidi tena wambananishe Suzy, lakini alisema kuwa hajui Monica amekwenda wapi, pale ndipo alipokuwepo. Sasa upande mwingine kuna mtu ambaye alikuwa ametekwa, na mtu huyo si mwingine ni Mwamboka, na mbele yake alikuwa Monica. Binti alikuwa kama amepoteza fahamu, na sasa ndipo akazinduka baada ya kumwagia maji ya baridi na Monica. Alishangaa sana kujikuta yupo mikononi mwa Monica. Akajiuliza amefikaje pale. Bila kupata jibu, hamuoni Mr. Arnold ambaye alikuwa naye wala hayupo hospitali ambapo kumbukumbu zake za mwisho zinamwambia kuwa alikuwa pale. Monica akaanza kumcheka. Alimcheka na kumcheka kisha akamwambia, "Wow, malkia wa Hansi. Naona unashangaa na kujiuliza amefikaje hapa. Ngoja nikusaidie kukupa majibu." Monica akaanza kumsimulia Mwamboka kwamba wakati yupo kule kwenye apartment anapokaa, mara ghafla alitumiwa SMS na Suzy. Kumbe Suzy alipokuwa anatoka na Hansi kwenda hospitali, mpaka Hansi akamshtukia na kumpeleka polisi. Kabla hajakabidhi simu, alimtumia SMS na kumwambia kwamba amekamatwa, atafute namna ya kufanya. Pale pale Monica akakumbuka kwamba Mwamboka yupo hospitali na Mr. Arnold. Sasa afanye kitu, akampigia simu yule muuguzi wake ambaye anafanya naye madili yake, na kwa bahati ndio alikuwa anapata nafuu baada ya kupewa kichapo na Mwamboka. Wakati anajitetea mpaka akakimbia kwenda kujificha. Sasa akaipokea ile simu. Halo, Mwamboka amelazwa hapo hospitali, namba mtafuta, hakikisha hatoki haraka sana, na kuja nipo njiani, fanya jitihada umtoroshe. Basi haraka muuguzi yule akachangamkia kazi, sababu anajua mshahara wa Monica anaotoa hapo ni sawa na mshahara wake pale kwa mwaka mzima. Hivyo haraka akamsaka Mwamboka yuko wapi. Kwa kuwa ni mwenyeji wa pale, alijua aende sehemu ya wodi ya dharura, na akafanikiwa kumuona Mr. na nje alikuwa Mr. Arnold, akapewa maelekezo na daktari ambaye alikuwa anamwangalia Mwamboka. Mgonjwa yupo sawa, unaweza kurudi naye, lakini akifika nyumbani anatakiwa mwangalizi apate kupumzika. Wacha nikuletee dawa. Basi dokta yule akaondoka kwenda kuchukua dawa kwa ajili ya Mwamboka, huko Mr. Arnold akibaki pale nje ya mlango alipo Mwamboka akisubiri. Baada ya kama dakika moja alifika yule muuguzi na kumwambia Mr. Arnold, samahani mkuu, dokta amesema umfuate ukachukue dawa chumba namba 15. Oh, sawa. Mr. Arnold akamsikiliza kwani alijua ni muuguzi, hivyo akaondoka, na hapo muuguzi yule akaingia. Hata Mwamboka alipomuona alishangaa, akataka kupiga kelele, lakini alimwahi akamziba pua na mdomo na kumuinua haraka haraka na kutoka naye nje. Jumlisha Mwamboka alikuwa hana nguvu, alikuwa kama akipelekwa tu. Watu waliokuwa kwa mbali walidhania kuwa huenda anampeleka sehemu nyingine kwa matibabu, lakini mpaka akapotea naye njia ya nyuma ambapo alimkuta Monica ameshatinga na gari akampandisha naye akapanda akaondoka zao. Hapo ndo mpaka Mwamboka akapoteza fahamu. Monica, una roho mbaya sana wewe, sijapata kuona. Wewe si mwanamke na tayari umezaa, mbona roho mbaya kiasi hicho? Monica alicheka kisha akajibu, ni kweli mimi na roho mbaya, wewe una roho nzuri. Ulikuwa unamtafuta mwanangu ndugu, una uchungu naye sana jamani. Wewe nakupa tuzo mama bora, sababu ya kwanza ni yule wa kwangu, wewe ndio ukawa na uchungu naye kama mama, na pili ni huyu ulikuwa naye tumboni. Monica alianza kumsanifu Mwamboka. Mimi nataka kwangu ni kuonea huruma na hali yangu hii. Monica, unanifungia huko?
Nionee huruma basi. Wa kuonea huruma ni huyo mmeo anayekuita malkia wake. Yeye ndo amenikosea, sina ubaya na wewe. Nimeandaa mitego mingi kuhakikisha anaishi maisha ya taabu, lakini akategua. Sasa nataka nione kama ataweza kuishi kwa furaha bila wewe. Nataka aishi maisha magumu, ndo furaha yangu ya kupitia wewe. Nataka apoteze kila kitu chake, naje kuomba msaada kwangu, tena kwa magoti. Hata Mwamboka pozi lilimwisha. Natamani nifanye kitu kibaya. Natamani kufanyia kitu kibaya na naweza, lakini hapana. Nakumbuka wema wako japo kidogo. Uliwahi kunisaidia kipindi nipo na Hansi, siku nilirudi nimelewa, ukanisaidia, hukuwa tayari niachike, ila Hansi yeye ndo akajifanya kidume, jina langu akakupatia wewe. Pia inaonyesha unampenda sana mwanangu kipindi hiki ambacho nipo bize. Ulimlea vizuri kabisa, na yule Veronica ndo mbaya wangu, ili nisikudhuru na kupeleka mbali sana, niachie hii kesi nimalize mimi na Hansi, ila ukitaka uadui yangu na utakuwa adui yangu wa kweli Mwamboka. Binti pozi lilimwisha. Hapana Monica, basi niadhibu mimi na sio Hansi tafadhali, mwache Hansi wangu na kuomba. Nikuadhibu wewe, humuonei huruma hata wanao ulimbeba apate adhabu isiyokuwa na hatia kwake. Kisha Monica akaondoka zake. Walipofunga sehemu hiyo, ina maana anapafahamu yeye na yule muuguzi tu. Upande wa Hansi alirudi nyumbani ambapo walitoa taarifa ya habari za Monica, lakini punde alipokea simu kutoka Mr. Arnold akimweleza kuwa Mwamboka amepotea katika hali ya kutatanisha. Wote walishangaa. Hansi ilibidi aondoke na kwenda mpaka huko hospitali. Alimkuta Mr. Arnold akiwa amechoka, amemtafuta Mwamboka bila mafanikio. Hansi alianza kuunganisha matukio kwamba Monica hawajamkuta huku mkewe hayupo. Kwa vyovyote vile akajua huyo ni Monica ndo alifanya mchezo huo. Alipiga kelele kwa hasira kuita Monica, maana sasa amemgusa mabaya kwa mkewe, amemchoma kupita kiasi. Akaona hapo msaada pekee uliopo ni Suzy, abanwe kwa mara nyingine tena aseme ukweli. Basi safari kuelekea polisi tena ilianza, ambapo walipoeleza binti alianza kupigiwa kwa mikanda, yaani alianza kupigwa kwa mikanda ili aseme ukweli, lakini wapi, alisema kuwa hajui chochote. Alipigwa mpaka mwili ukavimba na kuwa mwekundu, lakini alijibu kuwa hajui chochote. Mpaka polisi walichoka na kumwacha kwanza apumzike, kama ni adhabu watampatia baadaye. Hansi alichanganyikiwa mpaka machozi yakawa yanamtoka. Mkewe hajui amepelekwa wapi. Ni kweli Monica ndo amemchukua au la? Lakini ghafla kuna polisi mmoja alimfuata Hansi na kumwambia, Suzy anataka kuongea na wewe. Akasema anataka kuambia ukweli lakini ukiwa peke yako. Hansi ikabidi akubali na kwenda kumsikiliza huyo Suzy. Mie sawa, mnaniadhibu lakini ukweli utabakia pale pale. Hansi huyo, Mr. Arnold ndiye kamteka mke wako, japo unamuona mzuri, we mchunguzi. Kauli ile ilizidi kumchanganya Hansi, haikumwingia kabisa akilini, akaamua kuondoka zake. Haijulikani kama Suzy ameongea ukweli au ndo bado anakamilisha kazi ya kupandikiza chuki kati ya Mr. Arnold na Hansi ili wakosane. Hansi afirisike, kwani anajua kuwa sasa aliumia, yani asilimia kubwa Hansi anamtegemea Mr. Arnold. Basi wakati wa usiku Hansi akiwa nyumbani na familia yake wakitafakari wasijue cha kufanya, ndipo Veronica akamwambia kaka yake, dunia sasa imeharibika kama Monica ambaye alikuwa ni mke wako kipenzi, unampenda, sasa hivi amekuwa adui. Je, huyo Mr. Arnold anashindwa kutugeuka? Veronica alionyesha kuamini kwa Mr. Arnold ana hatia. Hapana Vero, sio rahisi kihivyo, subiri nitajua ukweli tu. Katika hilo wacha nichunguze. Kwanza Mr. Arnold ana pesa, sio kama Monica. Haiwezi kuwa rahisi akamshawishi kwa apate yani upande wake, ila sina amani na hisi siwezi kulala bila kujua wapi mke wangu alipo. Sasa hivi naumia sana, alilia Hansi huku mama yake akimbembeleza. Familia sasa imekuwa katika msukosuko. Sasa wakati huo Mr. Arnold akiwa zake naye amefika nyumbani kwa familia yake, huwa wanaishi nje na sio hapo, naye alikuwa akijiandaa siku si nyingi atasafiri kwenda kuonana na familia yake. Mara ghafla alisikia geti likigongwa, ikabidi haraka aende akafungue. Ilikuwa ni binti fulani mrembo, sisi tunamfahamu kama Monica, lakini Mr. Arnold yeye alikuwa hamfahamu. Binti alishuka katika gari zuri la thamani. Hata Mr. Arnold alipolitizama aligundua atakuwa sio wa kawaida kwa thamani ya gari lile alilopaki. Karibu. Asante. Bila shaka hapa ni kwa Mr. Arnold. Yeah.
Ndo hapa ndo mimi. Okay, naitwa Lilian. Nahitaji kuzungumza na wewe. Kama hutojali, nadhani dakika 5 zinatosha. Sawa, karibu ndani. Basi alimkaribisha adui mwenyewe wanamtafuta bila kumjua kama ndiye yeye. Kama nilivyosema, naitwa Lilian, ni mtoto wa Madam Beatrice, naishi Japani. Mama kanituma kuja Tanzania kwa ajili ya kuwekeza, na katika research niliyofanya nimegundua kampuni yenu inafanya vizuri. Nahitaji kuingia ubia kama hutojali. Wow, ni habari njema. Na umekuja katika wakati mwafaka kwa sababu kampuni yetu ilikuwa kwenye deni kubwa. Hivyo kwa sasa inahitaji capital ya kutosha. Hivyo karibu nikuhakikishie hakuna kitakachoharibika. Sababu yupo mkurugenzi pale mahiri sana. Oh, fantastic. Nafurahi kusikia hivyo. Basi naomba tubadilishane contact. Kesho nina watu wa miadi nao. Nadhani kesho kutwa nitafika pale tuzungumze. Basi wakubaliana na kubadilishana namba za simu, kisha binti akaondoka zake. Sasa Monica aliporudi kwenye gari alikuwa na dereva wake, akamuuliza umefanya kazi? Ndio bosi, nimefanya, nimewapigia picha pale mkiwa sebuleni mkiongea. Okay, vizuri. Nadhani zikimfikia Hansi hapo kazi atakuwepo nayo. Alijisemea binti huyo, ndipo akakumbuka kuwa kuna muda Suzi wakati yupo rumande akisota, mara kuna polisi mmoja alimpeleka chakula. Ndipo binti akamgeuzia kibao akampiga kifuti cha kichwani akamnyong'onyeza kwanza. Aliiba simu na kumtafuta haraka Monica, kwani namba ya kuwasiliana naye anayo kichwani. Akaambia kuwa nimeshampandikiza chuki Hansi kwa baba yake ni Mr. Arnold. Hapa tutafuta ushahidi tu na kumwaminisha Hansi. Mimi natoroka na kuja pale sehemu yetu namba 3. Hivyo Monica ndio maana akajipanga na kuja huku akiwa anampiga picha nia ampige kwa dirishani pindi akiwa ndani anaongea na Mr. Arnold. Sasa wamefanikiwa. Hansi alikuwa akihangaika na gari kumtafuta mkewe, hajui hata atamtolea wapi. Na wakati huo Mwamboka alitolewa kule alipofungiwa. Monica aliagiza apelekwe mbali hata mkoani kwa vijijini akakae huko. Hivyo naye alipandishwa kwenye gari na kuanza safari usiku huo. Sasa Hansi kama alijua vile, akaelekea nje ya mji kabisa, anapita kwenye misitu misitu, huenda mkewe atamuona, japo ilikuwa ni ngumu. Hansi alitafuta bila mafanikio. Akaamua kugeuza gari arudi, ndipo ghafla ikaingia SMS kwenye simu yake WhatsApp. Veronica ndo alimtumia zile picha ya Mr. Arnold akiwa na Monica, huku ikisindikizwa na voice ya Veronica aliyomtumia kwa kaka, yani aliyomtumia kaka yake, akamwambia kaka, kuna mtu kanitumia SMS akasema kwa nikwambia unageukwa, si nilikwambia hata aliyenitumia simjui. Hansi achanganyikiwa, ina maana Mr. Arnold anamgeuka. Sasa katika kuchanganyikiwa akaendelea kuendesha gari bila kutizama gari. Kumbe mbele yake ndo lilikuwepo gari lile ambalo linamtorosha Mwamboka likiwa na spidi kali, kuhofia kukutwa, hivyo lile lilishindwa kufunga breki kwa haraka, na Hansi naye alifanya uzembe kuendesha bila kuangalia mbele. Basi akakutana na uso kwa uso. Magari yale yaligongana na gari la Hansi ndio lilipata majeruhi sababu lilikuwa dogo. Lile jingine halikupata hata mkwaruzo, lakini watu wote walikuwa salama. Wakashuka wale madereva wa gari lile la pili la Hansi, naye akashuka kwenye gari. Uzembe ni kwako bro, mbona huangalii mbele? Samahani, sasa najua ni makosa yangu, nisameheni, wala sihitaji gharama zozote za matengenezo, nyinyi na safari zenu. Sasa kati sauti ile ya Hansi kujibu ilipenya katika masikio ya Mwamboka. Akashtuka, maana alipoteza tena fahamu, wala hakujua kilichotokea. Kutazama mbele kupitia taa za gari alilokuwa amepanda ndo kumuona kweli Hansi, japo alikuwa na mawenge, akili bado haipo sawa, lakini alifahamu mume wake. Ikabidi haraka binti ashuke, lakini ile kujifukuta ni kwamba alikuwa amefungwa mikono na miguu, hivyo hakuweza kufungua mlango wa gari, lakini mdomo uliachwa wazi. Akaona atumie ule mdomo utamsaidia, akaita kwa sauti kubwa, Hansi mume wangu nisaidie. Hansi alisikia sauti ile, hata wale vijana wawili wakasikia. Hansi akaanza kuhaha huku binti akizidi kumuita, ndipo alimuaminisha kwamba ni yeye anahitaji msaada wake. Mke wangu jamani, kumbe nyinyi ndio mpo na mke wangu, mnampeleka wapi? Ikabidi Hansi sasa awe mkali. Ajali ile ilikuwa msaada kwake. Basi alianza kumtembeza kichapo, ngumi za kiume zilianza kupiga Hansi akiwa peke yake, lakini wenzake wakiwa wawili. Ikabidi ajikaze kupambania mkewe mpaka akafanikiwa kuwalaza wanaume wenzake wakabaki hoi bin taabani. Haraka akaenda kwenye ile gari na kufika tu dirishani kweli akamwona mkewe maskini, mwanamke ampendaye kupita maelezo, akamfungulia mlango na kumkumbatia. Hilo ndilo kosa alilofanya Hansi ya kufikiria waondoke kwanza.
hata kwa kutumia gari lile. Kwanza alijikuta anamkumbatia mkewe, haamini kama kampata mazingira yale. Sasa wakati wanakumbatiana mpaka machozi akiwa anatoka kwa furaha, sasa ngapi mmoja wa wale vijana asiinuke na kumuotea Hansi huku mgongoni. Alimchoma Hansi, hakuweza hata kugeuka, maumivu aliyopata ni makali kupita kiasi. Kisha akamsindikiza na ngumi zingine, huku Mwamboka akiwa anapiga tu makelele na kushuhudia mumewe ametupa huko pembeni. Kisha wakapanda gari na kuwasha gari na kuondoka. Naye Mwamboka alibaki akilia huku akimuita Hansi mumewe. Kamwacha katika mazingira magumu, hajui atamsaidia vipi. Basi Mwamboka alipelekwa mbali sana, safari ya usiku kucha, mpaka alifika mahali akaiacha barabara na kuingia katika msitu, huku amefunga kitambaa kuogopa ile asije kukariri njia. Hivyo binti akawa anapelekwa tu pamoja na hali yake aliyokuwa nayo. Upande wa Hansi, baada ya siku mbili ndipo alikuja kuzinduka baada ya kujaza kichapo na kuchomwa kisu. Alimkuta mamake pamoja na dada yake Veronica hapo mbele yake, ndo alikuwa anamuuguza. Hakumwona mke wake, ndipo akumbuka mara ya mwisho mkewe aliondoka. Mama Mwamboka, mama Mwamboka hayupo, mke wangu mama ameondoka mama, alilia Hansi. Hata mama yake alijikuta analia, sababu tunaambiwa kuwa 90% ya mtoto anapokuwa na huzuni au tatizo, basi mama hubeba maumivu yake. Hivyo Beneli naye alijikuta analia kupita kiasi. Veronica ikabidi sasa ndo abembeleze, akimtaka mama ajilaze, ajikaze kwanza, ndio mzazi wao pekee aliyekuwepo, na kama haitoshi ajikaze ili ampe faraja Hansi, kwani ni mgonjwa pale alipo anahitaji faraja. Basi alipotulia Hansi ndo akaelezea ilivyokuwa mara ya mwisho, na Veronica naye akamhadithia kakake kwamba sisi tulipigiwa simu na wasamaria wema, kwani walikuta simu yako na kuipiga mama akasema kuwa umepata ajali sababu gari lako lilikuwa pembeni yako, lakini kuletwa hapa inaonekana kama umechomwa kisu. Bahati ukapatiwa huduma ya kufungwa ya huduma ya kwanza na kufungwa hilo jeraha. Ina maana kumbe ulikuwa na Mwamboka. Ndio. Mwamboka sijui atakuwa kapelekwa wapi, lakini katika harakati za kujikomboa mimi na mke wangu ndo nikapatwa na haya. Naombeni kwanza nitoke nikamtafute Mwamboka, naombeni sana. Hapana kaka, kwa sasa ni pumzika tu kwanza, sababu yanayoendelea huku ni balaa. Mr. Arnold tumevunja naye mkataba, ameondoka kufunga kampuni sababu amewekeza pesa nyingi zile alizozilipa deni, kwa sasa hakuna kampuni tena. Kwa nini mmefikia huko, imekuwaje? Kwa sababu ya zile picha nilizokutumia. Yule ni mnafiki, nimeshindwa kujizuia, nimemwambia unafiki wake wote, na nilihisi hata ajali yako hiyo yeye amehusika. Hasa alishangaa, yani anapata fahamu, anakutana na habari zile. Kwanza mkeo hayupo, pili kampuni haipo tena. Veronica kashindwa kujizuia, kamtolea maneno machafu Mr. Arnold mpaka wamepishana, ameamua kuchukua maamuzi magumu. Hansi pozi lilimwisha, hakujua hata afanye nini. Sasa upande wa Mwamboka huko alipopelekwa, alikuwepo mtoto yule wa Monica, naye alipelekwa na Suzi na kumtaka Mwamboka amlee mtoto yule, kisha yeye akaondoka. Walimwekea ndani vyakula kila kitu, na alikuwepo kijana ambaye alimchunga kuhakikisha Mwamboka hatoki, lakini Mwamboka alikosa amani. Kila siku alikuwa akimlilia Hansi wake. Aliamua kumfuata kijana yule kistaarabu, akamwomba simu walau apige mjini, pengine atapata taarifa zozote za Hansi. Lakini kijana yule alikataa kabisa, na mtandao kule ulikuwa hamna, maana hicho kijumba walikijenga porini tu. Upande wa Monica kwake ilikuwa furaha sana. Baada ya Suzi kurudi, walijipongeza kwa kunywa vinywaji mbalimbali. Yaani nauona ushindi mbele yangu ambao nilikuwa nikiusubiri kwa masiku mengi sana. Nilijua tu kwamba Hansi lazima atakosana na Mr. Arnold, na hicho ndicho kimetokea. Sasa anakwenda kwa maskini, na sasa nitajitokeza machoni kwake, hata nifanye kitu, sababu Mwamboka hayupo mikononi mwangu. Alijisemea Monica kwa dharau sana. Lakini Monica, kwa nini umeamua kumpeleka mtoto wako aende akaishi kule na Mwamboka? Ni kwa sababu najua Mwamboka jinsi alivyo mtoto yule kumlea vizuri. Yaani atamlea vizuri na atamfanya hata akitaka kutoroka ashindwe, kwa sababu hawezi kutoroka akiwa na hali yake ile pamoja na mtoto.
Sawa. Basi kweli upande wa Mwamboka alikuwa ni kama mateso kwake kuhangaika na mtoto na yeye mwenyewe, lakini alijikaza. Hakuona chuki yoyote kwa mtoto yule, alimjali japo alikuwa na mawazo kila kukicha juu ya mumewe Hansi atakuwa na hali gani. Na Hansi alipotoka hospitali kwanza alijitahidi kumtafuta Mwamboka kila sehemu bila mafanikio.
Ikabidi akaombe msaada kwa kushtaki polisi, lakini pia haikusaidia sababu kweli aliona mkewe alitoroshwa, lakini hakujua alipelekwa wapi. Upande wa kampuni ndio ilikuwa chini ya Mr. Arnold na Hansi. Hakutaka kumtafuta kumwomba hata msamaha sababu picha zile alizozipata mara ya mwisho zilimchanganya na akaamini kuwa ni kweli anashirikiana na Monica katika kumteka mke wake. Ilipita kama wiki moja, hali ya Hansi ilikuwa mbaya. Alikwenda kupita maelezo. Kutokumwona mkewe kulimchanganya, alikuwa ni mtu wa kutoka kwenda kumtafuta bila mafanikio. Hakujua kuwa mkewe amepelekwa mbali sana. Hali ile ilizidi kumnyong'onyeza, akiangalia maisha yao, pesa aliyobakia nayo ni zile za kwenye akaunti tu. Haona chanzo cha kuingizia tena zaidi ya kutoa kwa matumizi. Basi siku hiyo Hansi akiwa katika safari zake hakuchoka kumtafuta mkewe. Ndipo njiani alikutana na gari ikamtinga kwa maana asipate kisha, yani asipite, kisha akashuka Monica ni kwamba alikuwa akimfuatilia Hansi. Hansi hakuamini macho yake. Leo kamuona adui yake mbele yake. Kwanza alipata hasira, akashuka na kumfuata, alimpiga ngumi moja ya uso mpaka Monica damu zikamtoka puani. Hansi alichefukwa, akataka kumuongezea pili, lakini Suzy alikuwepo, akashuka na kuamulia kumtaka Hansi asifanye hivyo, lakini haikusaidia hata Suzy alitupiliwa mbali. Kisha akamshika tena Monica na alimchezesha kichapo mpaka binti akaomba po kwa kumtaja Mwamboka. Hansi, mbona unapiga kiasi hiki? Yote hata alipia Mwamboka huko alipo. Hapo ndo Hansi aliogopa, ikabidi aache. Yupo wapi mke wangu? Mwanamke mbaya, una mengi umeyafanya, lakini yote yani hujanigusa kama hili. Yuko wapi Mwamboka? Nakwambia yuko wapi mke wangu? Nifanye chochote unachotaka Hansi, ila kaa ukijua Mwamboka hutakaa umuone kwa huo ujeuri wako, na nitamfanya kitu kibaya sana. Atalipia hili ndani ya muda mchache tu. Hansi ilibidi awe mpole. Tafadhali Monica, naomba mke wangu awe salama huko alipo na kuomba. Kuwa salama kwa Mwamboka kunategemeana na wewe Hansi. Kaa vile utakavyofanya ambavyo mimi nataka. Je, upo tayari? Hansi alipata hasira kusikia vile, aliona sasa Monica anatumia nafasi ile ya kuwa na Mwamboka kwa maslahi yake. Hakumsikiza zaidi, alimshika juu kwa juu na kupanda naye mpaka katika gari kisha akaondoka naye. Suzy ikabidi naye ajikongoja ainuke na kupanda gari jingine kuwafuata kujua anakwenda wapi. Hansi alimfikisha binti mpaka polisi na kumtupia pale nje. Huyu ndiye Monica. Hata polisi walishangaa kuona binti yupo hoi, ameshambuliwa vya kutosha. Lakini kwa kuwa mtuhumiwa ikabidi wamchukue. Monica bila kuogopa akamwambia Hansi, umekosea sana. Utaona sasa kitakachofuata. Nimejitokeza mimi mwenyewe, sio wewe ndio ulinitafuta, kwa hiyo bado wewe sio mshindi. Kisha akaingizwa ndani Monica na polisi kwa polisi kwa maelezo zaidi. Sasa Suzy baada ya kuona Monica kapelekwa polisi akajisemea, tuliwahi kuongea na Monica kwamba ikitokea amezidiwa basi nimpe taarifa kijana wa muua Mwamboka. Hansi aletewe mwili tu. Basi akampigia simu kijana mmoja ambaye yupo maeneo ya karibu, na alipomteka Mwamboka, sikiliza, nenda kule msituni kamwambie mwenzio afanye kazi, bosi amekamatwa. Nimeshindwa kumpata sababu ya mawasiliano kule. Haraka alikubaliana na haraka ikabidi aondoke. Lakini upande wa Mwamboka siku hiyo alimaliza kupika akagonga mlango, kwani huwa anafungiwa kwa nje. Akitaka kitu anagonga, yule mlinzi anamfungulia. Samahani kaka, chakula tayari. Tokea lini nikala hapa? Yupo mwenzangu ananiletea, kaa ndani huko. Sawa, lakini nimeshakubali kukaa huku, ya nini kuwa na maadui? Tuishi vizuri tu. Sasa wakati kijana yule anajishauri, kumbe Mwamboka alikuwa ameshika kisu. Leo kaamua katika kujitetea anafanya uhalifu. Akamchoma kisu begani kijana yule. Hajakaa sawa, alikuwa ameshaficha na ubao fulani kwa nyuma, akamziba nao kichwani. Kijana yule bila kupoteza maisha, bila kupoteza muda alikwenda chini. Hapo Mwamboka mlango wa kutoroka ulikuwa wazi. Haraka alitoka, lakini akakumbuka mtoto kwamba hawezi kumwacha kule pamoja na yote, lakini si kumwadhibu mtoto asiyekuwa na hatia. Basi akarudi na kumbeba kwa nguo mgongoni na huku ana mimba. Kisha binti akajikongoja na kuondoka huku akiomba Mungu amkutanishe na msamaria mwema yeyote yule njiani. Mwamboka alipita katika njia ambazo mara zilikuwa zikiwaangusha miguuni, maana eneo ni kama msituni, kuna vimiti vilivyokuwa vikimkwangua, lakini alijikaza na kuendelea na safari. Hakutamani kurudi nyuma. Basi upande wa Hansi aliporudi nyumbani, mama yake Bineli alimlaumu sana kwa maamuzi yake ya kumpeleka polisi Monica. Umekosea sana Hansi, usingempeleka, kumbuka yeye ndo anajua wapi Mwamboka alipo. Je, vipi kama watamdhuru baada ya kugundua kwamba amempeleka bosi wa polisi? Kwa vyovyote vile Monica hakutakiwa kumkamata.
Mpaka walau umpate mkeo. Wakati mwingine kupambana na adui usitumie silaha, kwani haitosaidia chochote. Hansi kwa maneno yale alijiona kweli hapo anamkomoa mke wake. Basi haraka akatoka na kurudi polisi, ni akawaambia polisi wamwache Monica, lakini alipofika alikuta polisi wamenywea, ni kwamba Monica hakuwepo. Ameshatoka mwenyewe kwa nguvu ya pesa alikuwa nayo. Hansi kwa sasa hana cha kusema, akasikia sababu mfuko kidogo umeyumba. Hansi akaanza kufoka, akawakaripia kwamba kwa nini amemwachia Monica, lakini jibu alilopewa ni kwamba hakuna ushahidi uliojitosheleza. Pili, amempeleka akiwa yupo hoi kwa majeraha aliyompatia, hivyo amechukua sheria mkononi, hawezi tena kumhukumu Monica. Hansi alichanganyikiwa, sababu hata yeye shida yake ilikuwa ni kumtoa Monica, lakini amwambia wapi amempeleka mke wake. Lakini hapo ameondoka, ina maana hajui amekwenda wapi. Kakuta kuna namna tayari imeshatendeka, Monica hayupo. Basi ilibidi aondoke huku akiwa amenyang'anywa, amechanganyikiwa, hajui atafanya nini. Upande wa Monica alipofika nyumbani ndo akampigia simu Hansi. Kwa wakati huo Hansi alikuwa amenyong'onyea. Kapokea simu ile. Halo Hansi. Halo Monica, tafadhali naomba uniambie mke wangu yuko wapi. Nakuomba tafadhali. Hansi, wakati mwingine inakubidi uwe mpole. Kunipiga uliponipiga bado ukanipeleka polisi. Ulidhani mkeo atakuwa salama? Hapana, naomba usifanye hivyo. Muhurumie basi hata vile alivyo. Nakuomba Monica. Hansi, bado nakumbuka mapenzi yako ambayo nimeyakosa muda mrefu. Upendo wako kwangu. Jina langu ambalo ulikuwa unapenda kuniita mimi nilikuwa malkia wako. Hansi, yote hayo unayasahau. Ulishindwa kabisa kunisamehe. Nimeumia sana Hansi. Wewe ndio unaweza kutuliza hasira zangu. Jambo mbaya lisimkute mke wako. Nahitaji uishi na mimi kama zamani. Nitawahudumia wewe na familia yako. Hiyo ndo salama ya Mwamboka. Sasa kazi kwako. Chagua na kupa siku ya leo moja. Kufikia kesho asubuhi wewe umenipatia jibu moja. Kisha Monica akakata simu na kumwacha Hansi akizidi kuwa na mawazo. Usiku Hansi arudi nyumbani na kumkuta mamake dada yake hapo akimsubiri. Hakuna hata aliyekuwa na hamu ya kulala kwa matatizo aliyokuwa nayo sasa hivi. Mama, dada, nimechoka. Sasa naomba mbaki muishi kwa amani. Siwezi maendeleo tena, nitajinyonga. Wote walishtuka kusikia vile. Unamaanisha nini? Kipi kimekupata wewe? Kwani haujamtoa Monica? Bado hajakwambia mkeo yuko wapi? Sijamkuta, ameshaondoka mwenyewe. Na sijui yuko wapi. Ameanza kunipa masharti ambayo siwezi kabisa. Kwa masharti anayotaka mimi ni bora nikose vyote. Veronica akashangaa kusikia vile. Eti unasemaje kaka? Yaani kuliko kupigana na yani kupigania mke wako na mtoto aliyembeba upo tayari kujiua. Upo sawa kweli wewe? Umepitia mangapi kaka? Sembuse hili. Kwani Monica amesemaje? Monica anahitaji nikaishi naye, kitu ambacho siwezi kufanya hivyo. Lakini kwa ajili ya Ifu Mwamboka ikabidi ufanye hivyo. Kwa sasa Monica ameshika makali. Kaka, sielewi jeuri anaitoa wapi kiasi hiki. Sasa wakati wanaongea hayo, mama Mwamboka kumbe alikuwa kwa juu akiwasikiliza na machozi yalianza kumtoka mpaka wakamsikia akilia. Wote ikabidi wamfuate, ndipo akamwambia Hansi, pamoja na yote hayo, lakini sikushauri kubaliana na huyo mwanamke anachokitaka. Kama amekusudia kumdhuru mwanangu basi atafanya tu, ila niwatoe hofu. Mwamboka mwanangu ni jasiri. Alikaa ndani miaka na miaka, alifundishwa pande zote mbili, raha na karaha. Alifundishwa pindi awapo na shida anatakiwa kusimama imara kama mwanamke. Naamini kama bado kapangiwa kuishi, basi Mwamboka atapambana bila hata yawe Hansi kufanywa mtumwa na kushindwa. Akishindwa basi muda wake uliishia hapo. Sisi cha kunisaidia Mwamboka, yaani cha kumsaidia Mwamboka kwa sasa ni maombi tu, sababu hatuwezi kujua alipo, uwezo huo hatuna. Ila naamini mwanangu jinsi alivyo mwema, basi atapata wema wa kumsaidia. Hata Bine na wengine watu walijikuta ni kama wanapata faraja. Waliona hapo hawana ujanja zaidi ya maombi tu, wakiamini Mwamboka amefunza ushujaa, ukakamavu, atafaulu hilo huko halipo. Basi upande wa Mwamboka alifika mbali na kwamba hajui njia, basi akawa anapita tu mahali ambapo anaona kuna njia inapitika, na mtoto alianza kulia kwani kanasikia njaa na hakumchukulia chakula chochote zaidi ya matunda aliyokuwa anakutana nayo njiani. Analainisha mdomoni mwake na kumpatia, lakini sasa alichotaka hata yeye kwa mbali alianza naye kuhisi maumivu, maana kwa mwendo wa utembea alimfanya naye kuanza kuhisi uchungu. Alijikaza lakini wapi, mwisho wa siku alikaa chini. Mtoto akamshusha kwa Na kumlaza kwa pembeni, kisha akaanza kuugulia maumivu, hakuna hata wa kumsaidia. Jasho lilimtoka binti, ndipo kwa mbali akaona kama mwanga wa tochi kuonesha eneo hilo kuna mtu alikuwepo. Alishindwa kupiga kelele sababu aliogopa usije kuwa ni wale vijana maadui zake wanamfuata, lakini katoto kale kalianza kulia kwa sauti mfululizo. Mwamboka hata kumbembeleza hawezi, kwani naye ana hali mbaya, maumivu alionayo sio ya kawaida. Basi mara ule mwanga wa tochi ulianza kumfuata Mwamboka kuonesha walisikia sauti ya mtoto. Ndipo alifika, alikuwa ni mwanamama mmoja akiwa na mumewe. Walishangaa kuona mtoto pembeni, huku Mwamboka akiwa anaumwa kupita maelezo. Haraka yule mwanaume alimnyanyua mtoto na kumbembeleza. Kisha yule mwanamama akamwangalia Mwamboka alipomkagua, kwani watu wazima huwa wanaelewa. Mume wangu huyu hatuwezi kufika naye mbali, anajifungua muda wote. Sawa basi msaidie tafadhali. Ilibidi mama yule atoe kanga na kuitandika chini, kisha akamsogeza Mwamboka na kuanza kumpa maelekezo vile anatakiwa kufanya mpaka binti kweli akajifungua, lakini akiwa amechoka kupita maelezo. Mwanamama yule alimpokea mtoto na kumweka kwa mama yake, kisha akawafunika na kifuatacho. Walipumzika kidogo, kisha akamchukua mtoto na kumbeba pamoja na yule mwingine, halafu mumewe akambeba Mwamboka. Safari ikaanza kuelekea nyumbani. Walipofika, mama yule alitafuta maji mtoni, kwani palikuwa na mto karibu. Maji ya ubaridi ndio aliyatumia kwa Mwamboka, kisha akamtaka apumzike mpaka pakipambazuka. Asubuhi Monica alipokea taarifa kuwa Mwamboka ametoroka na amemtafuta msitu mzima bila mafanikio. Binti alichanganyikiwa, alifoka na kuwataka amtafute kwa vyovyote vile mpaka wampate. Huku Mwamboka asubuhi aliandaliwa sasa maji ya moto. Mwanamama yule alimkanda na kumwandalia uji ambao aliutumia pia kumpatia yule mtoto mdogo wa Monica na wa kwake ambaye naye alikuwa wa kike, akamnyonyesha. Kisha sasa ndo wakaanza mazungumzo. Mwamboka akamshukuru mwanamama yule kwa jinsi alivyomsaidia, pia kumwelezea aliyomkuta mwanzo mpaka mwisho. Upande wa nyumbani kwa Bineli ni ibada tu, kila mmoja alikuwa aliamka na kufanya ibada kwa imani yake, kumwombea Mwamboka, pia kuiombea familia yao ambayo kwa sasa inaangamia siku hadi siku. Kampuni amepoteza, hivyo hakuwa na jinsi tena. Sasa upande wa kijana yule ambaye ameambiwa hakikisha anampata Mwamboka, kwani yule mwingine alibaki anajiuguza. Mwamboka alimjeruhi, huyo mwingine ndo kazi iliendelea. Alitafuta mchana kutwa, kufika jioni akafika mpaka katika ile nyumba ambayo Mwamboka amehifadhiwa. Bado ni mzazi, hivyo yupo anajisubiria. Kijana yule alishangaa kuona nyumba maeneo yale, ikabidi asogee na kujifanya anaomba maji. Mwanamama yule alikwenda ndani na kutoka na maji akampatia. Samahani bi mkubwa, hapa hamjamuona msichana akipita na mtoto pia na mimba? Hata Mwamboka alikuwa ndani alishangaa, akajua fika anaulizwa yeye. Uoga ulimtawala binti huyo. Hapana, sijamuona, huwa tunaishi sisi kama sisi, hatuna hata jirani, sijaona mtu. Basi kijana yule akaondoka kuendelea na safari kumtafuta. Lakini kabla hajafika mbali, mara ghafla alisikia sauti ya mtoto akilia kutokea nyumba ile. Alishtuka akaanza kuhisi kuwa amedanganywa. Haraka akarudi na kutoa panga kumtishia mwanamama yule. Unanidanganya eh? Mbona nasikia sauti ya mtoto analia? Unajua vizuri wewe. Basi akamsukuma mwanamama yule na kuanguka pembeni, kwani kwa wakati huo mumewe alikuwa ametoka kwenda mawindoni kutafuta chochote kitu. Kijana yule akaingia sasa ndani kwenda kujionea mwenyewe, huku Mwamboka akiwa tumbo joto amefunga mlango kwa ndani, akajifungua. Lakini miongoni mwa kijijini sio imara, alirusha tu teke na kijana yule akaingia sasa ndani kwenda kujionea mwenyewe, huku Mwamboka akiwa tumbo joto amefunga mlango kwa ndani akajifungia, lakini milango ya vijijini sio imara. Alirusha tu teke la kwanza, la pili, mlango kaanguka kule. Jamani, nini kitaendelea? Mbona Mwamboka anaandamwa hivi? Kweli mtu wenye matunda hupigwa mawe. Basi nikusihi tu tukutane katika sehemu inayofuata tujue nini kilijiri. Asante.